A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-muntajabin wa man sara ala tariqatihim ila qiyami yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia fursa hii ya kuwa pamoja tena kuendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Suratul Ra'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa leo tumefikia katika aya ya mwisho ya Sura Ar-Ra'd. Alhamdulillah, shukrani zote ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika tulipokuwa tunaanza tafsiri ya sura hii na tukasema ni sura ya 13 katika Qur'ani tukufu na ina aya 43. Aya 43 ni nyingi katika kuzitafsiri, lakini alhamdulillah kwa kuwa tuko katika mwezi wa Ramadhani tumepata fursa ya kuwa pamoja siku hadi nyingine na kutazama aya moja baada ya moja, aya baada ya nyingine, na kutazama maana ya aya hizo kama zilivyo katika sura Ar-Ra'd. Tunasema alhamdulillah kuwa Mwenyezi Mungu ametuwezesha leo hii tukafika katika aya ya mwisho ya sura ya Ar-Ra'd. Nikisema kuwa tuko katika aya ya mwisho haimaanishi kuwa darasa letu hili leo ndo la mwisho. La, darasa litaendelea insha Allah na kesho, kwa kuwa aya hii ni ndefu ndefu kwa maana ya maana iliyokuwemo ndani, tutaendelea na somo hili la leo kwa katika kutazama aya 43, aya ya mwisho ya sura Ar-Ra'd. Tutaigawanya katika sehemu mbili leo na kesho insha Allahu Taala tutakuwa ni wenye kuikamilisha, halafu tulete mukhtasari wa sura Ar-Ra'd kama ambavyo tulivyokuwa tumeitazama tangu mwanzo. Tutazame mukhtasari wake na ujumla yale ambayo tuliojifunza, ili yule ambaye hakuwahi kuwa pamoja na sisi tangu mwanzo apate kujua nini ambacho tulichokuwa tumekizungumza tangu siku ya kwanza. Kwa hiyo tunataraji inshallah kesho tutaendelea na sehemu ya pili ya somo hili la leo ambalo mada yake ni mjue mwenye elimu ya kitabu. Katika aya 43 panazungumzwa habari, na miongoni mwazo panazungumzwa habari ya yule mwenye elimu ya kitabu. Sasa huyu mwenye ilmu ya kitabu ni nani? Ndiyo ikaja mada yetu ya leo kuu, mjue mwenye elimu ya kitabu. Kwa hiyo matarajio yetu inshallah, tukifika mwisho wa somo letu la leo tutapata kumjua huyo ni nani na tutapata kujua yale ambayo yametajwa katika aya hii ya 43 ya sura Ar-Ra'd. Tukiitazama aya hii tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Wa yaqulu alladhina kafaru, na waliokufuru wanasema, lasta mursala, wewe hukutumwa. Qul, sema, qul, waambie, kafa billahi shahidan baini wa bainakum, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu mimi na nyinyi. Waman indahu ilmu lkitab, na pia yule mwenye elimu ya kitabu. Sasa hii ndiyo aya ya mwisho ya sura Ar-Ra'd kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii. Sasa tukiitazama aya hii ya 43 ya sura Ra'd, hapa tunakuta nukta tatu kubwa muhimu ambazo zimezungumzwa. Kwanza, makafiri wanamtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tuhuma ya kuwa yeye hakutumwa. Makafiri wanamtuhumu Mtume kwamba yeye hakutumwa na wanakanusha ya Allah subhanahu wa ta'ala na wanakanusha ya waumini, yani kwamba mtume si mtume wa Allah na waumini ambao walomwamini mtume kama ni mtume pia wanawakanusha. Kwa hiyo nukta kubwa ya kwanza kabisa katika aya ya mwisho ya Suratu Ra'd ni tuhuma na kukanusha kwa makafiri kumkanusha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba yeye hakutumwa. Hii nukta ya kwanza ni muhimu sana kuzingatia, kwa sababu hapa panapatikana swala ambalo ni kubwa na la hatari, kwamba wao wanamkanusha mtume, lasta mursala, wewe hukutumwa. Ile kusema hivyo kuwa wewe hukutumwa, maana yake kwanza mtume, nastaghfirullah, naudhu billah, tunajikinga Mwenyezi Mungu na maneno haya kwamba mtume si mtume, kama walivyosema wenyewe, wewe hukutumwa, maanake yeye si mtume. Kwa hiyo inamaanisha kazi yote aliyoifanya mtume ya kuwalingania watu, ya kuwaita watu, ya kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu, wao wanamuonyesha kwamba wewe ni muongo, hiyo kazi yote huna, hicho cheo cha utume huna. Kwa hiyo anachokifanya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam si sahihi. Kwa hiyo haya ni maneno makubwa kusemwa na hawa makafiri. Nukta ya kwanza hiyo. Na pia wanamkanusha Mwenyezi Mungu kwamba mtume aliyekuja kueleza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ni mtume aliotumwa kwa Mwenyezi Mungu, yote hayo wanayakanusha. Na vile vile wale waumini Waislamu wa mwanzo waliokuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia wanawakanusha, kuonyesha kwamba nyie pia haya mnadai tu mnamfata huyu wala si mtume. Wayaqulu alladhina kafaru lasta mursala. Kwa hiyo nukta ya kwanza muhimu ni hiyo, ieleweke kwamba hapa pana tuhuma na vile vile kuna kukanusha. Sasa nukta ya pili katika aya, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, qul, waambie hawa, kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah anamweleza mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa yeye Mwenyezi Mungu ndiye shahidi wake katika huo utume wake wa yeye kutumwa kwa watu. Mwenyezi Mungu anamwonyesha mtume wake, waambie mimi ndiye shahidi. Maneno makubwa, yani akutolee ushahidi Mwenyezi Mungu aliyekuumba, Mwenyezi Mungu wa viumbe wote ndo anayetoa ushahidi kwamba waambie mimi ndiye shahidi wako kwanza, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayetosha kuwa ndiye shahidi. Subhanallah, ikiwa Mwenyezi Mungu ni shahidi, basi ushahidi huo unatosha kabisa, hatuhitaji ushahidi mwingine kabisa. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa yeye ndiye shahidi wako. Na shahidi huyu Mwenyezi Mungu, shahidi ni ushahidi uliokuweko baina ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wao hao makafiri, kwamba Mwenyezi Mungu anasema unatosha ushahidi wake yeye kuwa ni shahidi kati yake mtume na wao. Nukta ya tatu ambayo pia ni muhimu, na pia shahidi anayetosha kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni yule mwenye elimu ya kitabu, waman indahu ilmul kitab, huyo pia anatosha kuwa shahidi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuyapinga madai na tuhuma za makafiri. Sasa tukitazama tena kwa undani, tunakuta katika aya hii kitu kikubwa walichokifanya cha makosa hawa makafiri ni kumtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba lasta mursala, Wanamtuhumu kuwa yeye si mtume. Na kwa kuwa ni tuhuma, hapa inabidi tuelewe kwamba mtu akikutuhumu kwa kitu haina maana ya kwamba ile tuhuma ni kweli, lakini hakuna madhambi kama tuhuma. Ndio katika Uislamu tukaambiwa tujiepushe sana sisi tukishakuwa Waislamu tusijiingize katika kumtuhumu mtu, kwa sababu kumtuhumu mtu, maana ya kumtuhumu ni kumwelezea mambo ambayo hana, ukampatia sifa ambazo hana na ukazilazimisha kwamba hizi ni zake, au ukazitoa zile sifa zake ukampa sifa nyingine ambazo hana, halafu wewe ukazichukua hizo zingine ukamfanyia kuwa ndoo zake. Hakuna dhambi kama tuhuma. Kumtuhumu mtu kuwa amefanya jambo na yeye hajafanya, au ukatoa zile sifa zake ukamtuhumu kwa sifa nyingine ambazo hana. Hii ni dhambi kubwa ambayo tunatakiwa tuwe makini sana tuiepuke. Dhambi ya tuhuma ni dhambi kubwa sana. Hasa hawa makafiri wanamtuhumu mtume lasta mursala, na katika kumtuhumu huko wanaukanusha utume wake. Mambo mawili kwa wakati mmoja, tuhuma na kukanusha yale ambayo ni ya kweli. Sasa ndiyo hapa tunajiuliza, kwani huyu mtume katumwa na nani? Aliyemtuma mtume ni nani? Bila shaka jawabu, aliyemtuma mtume ni Mwenyezi Mungu, yani mtume katumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wao hata wakimtuhumu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuhuma yao haina maana yoyote. Sio wao walomtuma, wala sio wao walompa hicho kitabu, wala sio wao walompa miujiza. Lakini kwa sababu ni tuhuma, Mwenyezi Mungu anaingia kumnusuru na kumkinga mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Akiwa mtu anatuhumiwa kwa jambo na wewe unajua ukweli wa jambo lile, basi unatakiwa uingie kumnusuru, kumtetea, kumsaidia, kumkinga na tuhuma hiyo. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la, mtume yeye mimi Allah ndiye niliyemtuma. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anayesema hivyo, na Mwenyezi Mungu kashashuhudia hilo zamani kwamba yeye ndiye aliyemtuma mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu aliyemtuma ndiye anayemtolea ushahidi, Mwenyezi Mungu aliyomtuma ndiye aliyempatia Qur'ani kuthibitisha madai ya utume wake, ndani yake kuna miujiza mingi, hiyo ilikuwa inatosha peke yake ushahidi anaotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kumtetea mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini mbali na hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa na ushahidi wa binadamu. Yaani kama wale akili zao zikiwa ndogo hawafahamu ushahidi wa Mwenyezi Mungu ambao ulitosha kabisa, basi Mwenyezi Mungu anasema sio tu ushahidi wangu unatosha kati yangu mimi na nyie, lakini pia na ushahidi wa man indahu ilmul kitab, na ushahidi wa binadamu yule aliyepewa ilmu ya kitabu, huyu pia ushahidi wake unatosha. Sasa katika aya hii tunaona kwamba makafiri hawana chochote isipokuwa ni tuhuma tu, na wallahi wangelikuwa na dalili wangeitoa, lakini hawana. Na hii ndio desturi ya mwenye kutuhumu. Tuhuma ni kumpatia mtu sifa, lawama ambazo hana, na yule anayetuhumu hana ushahidi, ndio ikawa tuhuma. Ingelikuwa kuna ushahidi, basi mtu angesema na ushahidi wangu huu hapa, lakini mara nyingi tuhuma hazina ushahidi, na ndio ikawa ni tuhuma. Sasa ni kutokana na hayo hawa makafiri walipomtuhumu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu tayari alishamsafisha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam tangu mwanzo, na ndio maana ukakuta katika Qur'ani tukufu pana aya nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja aya hizi katika kumnusuru mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumuonyesha yeye ni mtu wa aina gani. Sasa ndio utaona Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kadha wa kadha ambazo amezitaja anaonyesha namna gani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma na ni mtume wa kweli. Tazama mathalan katika Qur'ani tukufu, katika sura Ali Imran, sura ya 3, katika aya 144 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu anasema na Muhammad hakuwa ila ni mtume. Hapa katajwa jina na katajwa na cheo chake. Na Muhammad hakuwa ila ni mtume. Kwa hiyo ndio maana hata Kiswahili Mtume Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Mtume Muhammad, aya hii inasema hakuwa Muhammad ila ni mtume, wamekwishapita kabla yake mitume. Yeye kama amekuja ni mtume, kaja kukamilisha nafasi ambayo iliyokuja tangu mwanzo ya mitume. Wa kwanza Adam alayhi salam, wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu akishasema hivi inatosha. Aliyetuumba, aliyewaleta mitume, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, kabla yake pamepita mitume wengi. Sasa hiyo ni sura Ali Imran, sura ya 3 aya ya 144. Ukienda katika sura Al-Hajj, sura 22 Hajj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 75, sura Al-Hajj aya 75 anasema Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas inna Allaha sami'un basir, Mwenyezi Mungu huteua wajumbe miongoni mwa malaika na miongoni mwa watu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia mwenye kuona. Sasa hapa katika aya hii ya 75 ya sura Hajj, Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba yeye Allahu yastafi, ndiye mwenye kuteua, minal malaika, nani awe malaika, rusulan, nani awe malaika ambaye ni awe ni katika wajumbe wake malaika, wa minan nasi, na nani katika watu pia wawe ni rusulan, wawe ni wajumbe, wawe ni mitume. Kama tulivyosema jana na darsa zilizopita, mtume hapigiwi kura. Mtume hakuna sijui haya twendeni jamani kwenye election tukamwelect mtume. Allahu yastafi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuteua. Na ndio utaona katika majina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaitwa Al-Mustafa. Al-Mustafa, mteuliwa, yeye aliteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukipenda aliyechaguliwa. Mtume kachaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa Qur'ani, na kama tunavyoona hapa katika sura Hajj aya 75. Ukienda katika sura Fatir, sura Fatir aya ya 4, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in yukadhibuka faqad kudhibat rusulun min qablik wa ila Allahi turja'ul umur, na wakikukanusha, wa in yukadhibuka, na wakikukanusha wewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqad kudhibat rusulun min qablik, wameshakadhibishwa mitume wengi kabla yako, we sio wa kwanza. Wakikutuhumu kuwa we si mtume, basi wamekwisha watuhumu wengi kabla yako katika mitume. Wakikupinga, mbona walishawapinga wengi kabla yako mtume? Wa ila Allahi turja'ul umur, na mambo yote yatarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura Fatir aya ya 4. Ukienda katika vile vile sura Ali Imran aya ya 164, Mwenyezi Mungu anatueleza huyu mtume daraja yake ni ipi. Yaani kama hatujamuelewa sisi mtume, basi tumuelewe tena kwa mujibu wa aya 164 ya sura Ali Imran, kwa sababu hawa makafiri katika aya ya mwisho ya sura Raad wamemlaumu, wamemtuhumu, wamemsingizia kwamba yeye si mtume. Sasa tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomuelezea mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Hakika Mwenyezi Mungu amewafanyia wema mkubwa. Mwenyezi Mungu alomtuma mtume anatuambia maneno haya, hakika Mwenyezi Mungu amewafanyieni wema mkubwa waumini. Nyie waumini, waumini wa dini ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu amewafanyieni wema mkubwa kwa alivyowaleteni mtume. Kuletwa mtume ni neema kubwa. Kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hisani kubwa alotufanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiingereza Mwenyezi Mungu ametufanyia favor kubwa. Mtume kwetu ni favor kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wacha makafiri wamtuhumu waseme uongo, lakini mtume ni favor kubwa, ni man, ni hisani kubwa, ni wema mkubwa katufanyia Mwenyezi Mungu kutuletea huyu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yeye anafanya nini? Anayewasomea aya zake na anawatakasa na anawafunza kitabu na hikima, ijapokuwa kabla ya hapo walikuwa katika upotovu ulio wazi. Mtume ni zawadi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wamkanushe wao watakavyomkanusha, lakini mtume atabakia pale pale kuwa yeye ni man, ni hisani kubwa, ni fadhila kubwa, ni wema mkubwa, ni feva kubwa. Kama Waislamu wana mahisani mengi, mafeva mengi, wana mambo mema mengi, hakuna katika hayo yote ukiweka pamoja ikalinganishwa moja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, ni hisani, ni wema mkubwa aliotufanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea yeye, na hakumleta mwingine yoyote, kwa sababu katika zama alizokuweko mtume tangu kuzaliwa na kabla ya kuzaliwa hakujawahi kutokea mtu kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwenye cheo, mwenye daraja, mwenye utukufu, mwenye uelewa, mwenye akili, mwenye ufahamu. Hakuna mwenye subira, mwenye uoni kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni hisani kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kama hatujamjua mtume hivi, inatubidi tumsome tena. Kujua jina ni kitu kimoja, kwamba anaitwa Muhammad, lakini kujua cheo chake na kazi yake na yote aliyoyafanya katika hii dunia, hayo ni masala mengine muhimu zaidi kuliko kujua jina. Na ndo hapa mi hupenda kusema, ndugu zangu, endapo sisi tutafariki tukiichukua mafhumu ile ya kwamba tutasomewa talqini, kila mmoja si atakufa, halafu ataitwa shekhe, shekhe njoo msomee talqini huyu marehemu. Sasa yule shekhe akija kukusomea talqini, kwa Waislamu wengi wanaokubali talqini, anakukumbusha talqini ni nini? Yani ni maneno yale, labda kina dada hawajawahi kwenda mazikoni, makaburini, wakashuhudia namna gani shekhe anavyosoma ile talqini. Kwa mujibu wa fikhi ilivyokuja, huja akaja shekhe akaisoma talqini, wengine kabla ule mwili haujazikwa anasoma talqini pale.
Na namna inavyosomwa hakika hata wale wanaohudhuria wanaona kabisa hapa huyu mwenzetu anakumbushwa. Na wengine husema baada ya kuzikwa ndio anasomewa talkini. Talkini anarudishiwa, anakaririshwa, anakumbushwa maneno muhimu ya kuyajua yatakayomtokea baada ya kaburi kufukiwa. Ewe Abdallah, akiwa mwanamme, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Abdallah ni mja wa Mwenyezi Mungu. Abdallah, abd mja, Allah wa Mwenyezi Mungu. Ewe Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu. Au akiwa mwanamke, ewe Amatallah, ewe mjakazi wa Mwenyezi Mungu. Jua wewe sasa unaingia katika ulimwengu mwingine. Maneno yanaendelea kusema kwamba watakujia malaika wawili. Hawa ni katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, watakuja kukuuliza maswali mbalimbali, lakini usishtuke. Wakikuuliza Mola wako ni nani, waambie Allahu jalla jalaluhu rabbi, Mola wangu ni Allah. Wakikuuliza mtume wako nani, waambie Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam nabii, Muhammad ndiye mtume wangu. Alafu kitabu chako nini? Qur'ani. Kibla chako nini? Al-Kaaba. Ndugu zako muuminina na muuminat, na pia huenda maimamu wako ukawataja. Sasa wengine wanasema imamu ni kitabu. Ikhtilafu iliyokuweko ni kwamba maimamu ni watu. Sasa hawa maimamu wanatajwa, lakini muhimu ni hapa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wewe uko peke yako katika kaburi lako pale, malaika sasa wanakuuliza mtume wako ni nani? Utasema Muhammad bin Abdullah. Je, wakiendelea sasa kukuuliza, hebu tueleze wewe Muhammad ni vipi, wewe unamjua? Ndo hapa mimi ninapopazungumza kwamba tuwe tunayajua mambo kadha wa kadha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio hapa hao makafiri wakimpinga Mtume, wao wampinge, wamtuhumu, lakini sisi lazima tumjue sawa sawa. Na asije akakwambia mtu sifa zake basi zishajulikana, hamna haja ya kuzijua tena. Mwambie nadhani wewe hujazifahamu sifa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zinatakiwa zisemwe sana tuzijue. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab, sura ya 33 katika Qur'an, katika aya 40, Mwenyezi Mungu anasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Muhammad, tazama amemtaja tena kwa jina Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa manabii. Huyu ndivyo anavyotakiwa ajulikane hivyo, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa manabii, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Ukishamjua kwamba mtume ndio mtume wa mwisho, baada yake hakuna tena mtume, hakuna utume mpaka kiama kinaingia, na kwamba yeye hakuwa ni baba wa yoyote katika wanaume wowote wa kiswahaba, na alikuwa ndo mwisho wa manabii, na sifa zake ni nzuri, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu, ndo akamchagua yeye. Unatakiwa uendelee kumfahamu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Makafiri wamempinga, wamemtuhumu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kumtakasa. Anasema katika Surat Muhammad, sura 47 ina jina la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Suratu Muhammad aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Walladhina amanu, na wale walioamini, wa amilu salihati, wakatenda mema, wakatenda mambo mema, wa amanu, na wakaamini, bima unzila ala Muhammadin, wakaamini yale yote yaliyoteremshwa kwa Muhammad Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa alhaqu, ni haki, wakaamini yaliyoteremshwa kwa Muhammad kuwa ni haki, min rabbihim, kwamba yametoka kwa Mola wao, kaffara anhum sayiatihim, Mola wao mlezi atawafutia makosa yao, wa aslaha balahum, na ataitengeneza hali yao. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe ni wenye kuamini kila alichoteremshiwa mtume ni cha kweli kutoka kwa Mola wetu, na tukishaamini tukafanyia kazi na tukafanya amali nzuri, Mwenyezi Mungu atatutengenezea hali zetu. Hivyo ndivyo anavyomsifu mtume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamsifu mtume wake. Na ama ukitazama katika Suratul Fath, Mwenyezi Mungu katika aya ya 29 anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, mpaka mwisho wa aya. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hawa makafiri katika Suratu Ra'd aya ya mwisho wanamtuhumu, wanamkanusha. Mwenyezi Mungu anamthibitisha Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye wana nguvu mbele ya makafiri, wanahurumiana wao kwa wao. Utawaona wakiinama na kusujudu wakitafuta fadhila na radhi za Mwenyezi Mungu. Alama zao ziko katika nyuso zao. Mpaka mwisho wa aya ndefu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza habari ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtu wa aina gani. Sasa hiyo tuhuma kama tulivyosema ni maneno matupu, lakini pamoja na kuwa ni maneno matupu hayatakiwi kuachwa yakaendelea. Ndio Mwenyezi Mungu anatutaka tupinge hizi tuhuma zozote zinazotuhumiwa mtu. Mtu msafi akapewa tuhuma za kumchafua, asafishwe, atakaswe. Na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwamba yeye anatosha kuwa ni shahidi. Wapi umeona we Mwenyezi Mungu akasema yeye ndo anatosha kuwa shahidi? Yaani Mwenyezi Mungu anamtolea ushahidi binadamu? Naam, kamtolea ushahidi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hilo ni jambo kubwa ambalo linatakiwa lizingatiwe. Sasa tunarudi katika aya yetu tena ya 43 ya sura Ar-Ra'd. Ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumtolea ushahidi mtume wake, na yeye anatosha kuwa ni shahidi wa kumtolea ushahidi mtume wake, na ni shahidi kati yake yeye mtume pamoja na hawa makafiri wanaompinga, halafu anasema waman indahu ilmul kitab, na yule pia aliopewa ilmu ya kitabu anatosha kuwa ni shahidi. Sasa huyu ni binadamu. Ndio tunajiuliza swali, huyu mwenye elimu ya kitabu ni nani? Kwa sababu Qur'ani hapa katika aya 43 ya sura Ar-Ra'd haikuweka jina ni nani huyu, mpaka ushahidi wake uwe pia yeye ushahidi wake unatosha. Sasa kwenye Qur'ani tukiwa tunatazama maneno yenye kufanana katika Qur'ani nzima, kwenye kuielekea hiyo tafsiri ambayo ukikuta neno moja unatazama, je, kuna maneno kama hayo, kuna aya kama hiyo kwenye Qur'ani, ukayaweka pamoja, tafsiri ambayo inaitwa tafsiri ya maudhui. Ukirudi ukatazama maudhui ya huyo mtu ambaye ana elimu ya kitabu, unazikuta aya mbili tu katika Qur'ani tukufu. Na hizi aya mbili, ya kwanza iko katika hii sura Ar-Ra'd ambayo ndiyo tunayomalizia aya hii ya mwisho katika sura Ar-Ra'd. Aya ya mwisho 43, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kabisa kwamba na yule ambaye ana waman indahu ilmul kitab, waman indahu ilmul kitab, na yule ambaye ana elimu ya kitabu. Maneno kama hayo tunayakuta vile vile katika sura An-Namli. Katika suratu Namli tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sura ya 27 katika Qur'ani, anaeleza habari hapa kuanzia aya ya 38 mpaka 40. Kuna kisa tutakieleza, lakini kuanzia aya 38 mpaka 40 amezungumza alladhi indahu, yani katikati ya hayo maneno katika aya 40 maneno Sehemu ya aya 40, alladhi indahu ilmun min alkitab, na ambaye ana, sasa hapa kwenye Kiswahili sasa tafsiri, na ambaye ana elimu, ambaye ana ilmu ya kitabu. Hivi ndivyo walivyofasiri mashekhe zetu katika Kiswahili. Katika Kiswahili kidogo pameingia mushkil, kwa sababu hizi aya mbili, ya kwanza katika sura Ra'd inasema kafa billahi shahidan baini wa bainahum, kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab, kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Maneno tunayotaka ni haya ya mwisho, wa man indahu ilmul kitab. Ilmul kitab, maneno mawili, ilmu na alkitab. Kiswahili mwenye elimu ya kitabu. Lakini ukienda katika sura An-Namli, sura ya 27 katika Qur'ani, utakuta alladhi indahu ilmun minal kitab. Sura An-Namli inasema ilmun minal kitabi. Sura Ar-Ra'd inasema ilmul kitabi, hakuna neno min. Lakini ukitazama tafsiri za Kiswahili, aya hizi zote mbili wamezipa tafsiri Kiswahili ambaye ana elimu ya kitabu. Sasa tunajiuliza, kwani hii herufi min iliyokuweko katika Suratun Namli aya ya 48, aya 40, hii ilmun minal kitab, hii min haifasiriki Kiswahili? Mpaka ikawa mashekhe zetu kwenye tafsiri za Kiswahili wanasema tu mwenye elimu ya kitabu, mwenye elimu ya kitabu. Yani tafsiri ya Suratu Radi aya ya mwisho na tafsiri ya sura An-Namli aya 40, ilmu lkitabi na ilmun minal kitabi, zote mashekhe mmetufasiria kwamba mwenye elimu ya kitabu. Hapa tunaona labda kulipitiwa kitu au palifanyika suala ambalo Allahu a'lam, lakini tafsiri haijasimama sawa sawa ya Kiswahili. Haiwezekani ukasema ilmu lkitabi, mwenye elimu ya kitabu, na ilmun minal kitabi, mwenye elimu ya kitabu. Maneno hayakubaliani. Ilmu lkitab, naam, elimu ya kitabu. Ilmun minal kitab, elimu, sehemu ya elimu ya kitabu, kwa sababu ile min ni at-tab'idh, min ya kuonyesha sehemu, yani hicho kitabu kuna mtu ana elimu ya kitabu chote, ndio mwenye man indahu ilmu lkitab, mwenye ilmu yote ya hicho kitabu. Ama ya Suratu Namli aya 40, na yule ambaye alladhi indahu ilmun minal kitabi, minal kitabi, yule ambaye ana elimu, ana sehemu ya elimu ya hicho kitabu. Sasa hawa ni watu wawili. Mtu wa kwanza ana elimu ya kitabu chote, wa pili ana sehemu ya elimu katika hicho kitabu. Hapo tukifasiri hivyo itakuwa hiyo tafsiri imesimama sawa sawa, na ndio tukatakiwa tujifunze lugha ya Kiarabu japo kidogo, kuweza kuuliza swali. Umeingia katika darsa, shekhe amesomesha, ustadhi wako maalim, kwa heshima zote muulize, sasa hii min hapa mbona haijafasirika? Imekuja tu yote kwamba ni mwenye ilmu ya kitabu, lakini hii min haina kazi hapa. Halafu utapata faida. Ama sisi tulipoitazama tunaona hii imebakia hapa, labda walipofasiri hawakuzingatia, au yule alioandika, au sababu nyingine, Allahu aalam. Sasa turudi tutazame huyu alokuwa na ilmun minal kitabi ni nani? Mwenye ilmun minal kitabi tunakuta kuna story, tukiita kwa neno la kisasa, kuna kisa kilichotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Namli, na ni kisa kizuri, kisa cha kuvutia, kisa cha Nabii Suleiman bin Daud alayhi assalam na Malkia Bilqis au Bilqis, Malkia Bilqis, Balkis wengine wanamuita Malkia Bilqis. Alikuwa ni malkia wa Sheba au Sheba, Malkia Bilkis, malkia wa Sheba, na Sheba ndiyo hiyo Yemen. Sasa Queen of Sheba kama wenyewe wanavyomuita vile vile, huyu malkia wa Sheba ndiye aliyetajwa katika kisa hiki cha Suratu Namli, na habari imeelezwa katika Qur'ani tukufu, kisa kizuri cha kuvutia kwamba Nabii Suleiman bin Daudi siku moja anakwagua gwaride kwenye paredi ile gwaride, anawatazama wanajeshi wake, hamuoni mmoja, huyo anaitwa Hudhud. Sema, mbona mimi huyu Hudhud simuoni? Mali la ara alhudhuda, imekuwaje mimi huyu Hudhud simuoni? Kwa nini hayuko hapa kwenye gwaride na mimi nakagua wanajeshi wangu wako wapi? Yuko wapi huyu? Sasa Hudhud huyu ndio yeye anasema Nabii Suleiman alayhi salam katika aya 22, 21 kuanzia au kuanzia 20 kuendelea mbele, watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin, na akawakagua ndege. Nabii Suleiman Mwenyezi Mungu alimjalia alikuwa ni nabii na alikuwa ni mfalme na alikuwa na mali kuliko mtu mwingine yoyote. Subhanallah, yani kapewa kheri zote za dunia, mali anayo, uchamungu yeye anao, mtume wa Mwenyezi Mungu, na halafu mfalme anawatawala sio tu binadamu, ndege kama hivi, wanyama, mpaka wadudu. Anajua lugha za ndege, anajua lugha za wanyama, anajua lugha za wadudu. Subhanallah, habari kubwa sana hizo, ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akawakagua ndege na akasema, imekuwaje, mbona simuoni Hudhud? Au amekuwa miongoni mwa walioghibu, waliopotea? Kwa yakini nitamwadhibu kwa adhabu kali, au nitamchinja, au aniletee hoja ya kutosha. Katika aya 21 anaendelea kusema, basi Hudhud akakaa si mbali na akasema, nimegundua usilogundua wewe Suleimani. Yani baada ya kurudi, ametoka sasa, amerudi, anamwambia nimegundua usilogundua wewe Suleimani, na ninakujia hivi kutoka katika nchi ya Shiba, nchi ya Saba, na nakuletea habari ya yakini. Hudhud anasema, hakika mimi nimemkuta mwanamke anawatawala, naye amepewa kila kitu na anacho kiti cha enzi kikubwa. Nimemkuta yeye na watu wake wanalisujudia jua badala ya kumsujudia Mwenyezi Mungu, na shetani amewapambia vitendo vyao na akawazuilia njia, kwa hivyo hawakuongoka na hawamsujudii Mwenyezi Mungu ambaye huyatoa yaliyofichikana katika mbingu na ardhi. Anayajua mnayoyaficha na mnayoyatangaza. Mwenyezi Mungu, hapana Mungu ila yeye, Mola mlezi wa arshi tukufu. Habari hii anakuja nayo Hudhud kumwambia Nabii Suleiman alayhi salam. Sasa Suleiman aliposikia habari hii akasema, sanandhur asadaqta am kunta min alkadhibin, tutatazama hii habari, wewe umesema kweli au wewe ni miongoni mwa waongo. Hapa habari maulama wa tafsiri wanatueleza neno zuri sana, wanasema tazama, Suleiman kapewa habari na Hudhud, lakini anamwambia, hakuanza kumwambia wewe muongo wewe, kwa sababu mimi sijui, basi wewe muongo unasema uongo. Suleiman anamwambia tutatazama, je, unasema kweli au umekuwa miongoni mwa waongo? Ameanza na ukweli kabla ya uongo, na ndio desturi ya watu. Desturi ni hiyo ya wanyama, husema kweli, ikiwa mazingira yamechafuka basi huingia wakaingiza uongo. Sasa ndo Nabii Suleiman anamwambia wewe umesema kweli au umekuwa miongoni mwa waongo. Na hili ni muhimu sana hasa kwa wazazi. Pindi akija mtoto na habari, usianze kwambia wewe muongo wewe. Unasema kweli au umekuwa miongoni mwa wanaosema uongo. Tunafundishwa, ndo mitume ni vigezo vyema kwetu. Sasa Suleiman anamwambia Hudhud, nenda na barua yangu hii na uwafikishie, kisha waache na uwatazame watarejesha nini. Alipofikisha Hudhud barua ile, Mwanamke yule malkia wa Shiba Bilkis akasema, enyi waheshimiwa, anazungumza sasa na watu wake, wanajeshi wake, hakika nimeletewa barua tukufu, innahu min Suleiman, imetoka kwa Suleiman, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, nayo ni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Barua imeanza kwa bismillah, na ndio ikasemekana katika Suratu Namli kuna bismillahi mara mbili, ya mwanzo na katika hii aya 30. Anaendelea, alla ta'lu alayya wa atuni muslimin, msinifanyie jeuri na fikeni kwangu nanyi mmekwisha kuwa wenye kusalim amri. Qalat, akasema yule mwanamke kuambia watu wake, enyi waheshimiwa, nipeni shauri katika jambo langu hili, kwani mimi sikati shauri lolote mpaka mhudhurie. Sasa ndo hapa wakasema wale, sisi ni wenye nguvu na wakali kwa vita na amri iko kwako, basi tazama nini unaamrisha. Ukitaka tupigane sisi tuko tayari na tuna uwezo huo. Akasema Bilkis, hakika wafalme wanapouingia mji wanauharibu na wanawafanya wale watukufu wake kuwa wanyonge, na hivi ndivyo watendavyo. Lakini mimi nitawapelekea zawadi, mimi nitangoja watakayorudi nayo hao wajumbe. Basi akapeleka zawadi kwa Nabii Suleiman baada ya kupata ile habari, kama ilivyokuwa desturi, mfalme akipelekewa barua au malkia, na yeye pia anarudisha barua na anapeleka na zawadi. Alipofika mjumbe kwa Suleiman, Nabii Suleiman alisema, hivyo ndiyo nyinyi mnanisaidia kwa mali? Alionipa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko aliyokupeni nyie, lakini nyinyi mnafurahia hii zawadi yenu. Rejea kwao, anamtuma yule mjumbe, kwa yakini sisi tutawaijia kwa majeshi wasioyaweza kuyakabili, na hakika tutawatoa humo, na hali wao wamekuwa madhalili na wanyonge. Akasema Nabii Suleiman sasa, enyi waheshimiwa, ayuhal mala ayyukum yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin, ni nani kati yenu atakayeniletea kiti chake cha enzi huyu Malkia Bilkisi, huyu mwanamke anayewatawala watu wakamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu wakalisujudia jua? Nani katika nyie wanajeshi wangu ataniletea kiti chake kabla hawajanijia nao wamekwisha salim amri? Qala ifritun min aljin, akasema afrit katika majini, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, mimi nitakuletea kiti kile cha enzi kabla hujainuka pahala pako hapo. Wa inni alayhi laqawiyun amin, na mimi kwa hakika nina nguvu na mwaminifu. Aya ya 40 tulikuwa tunaizungumzia ni hii. Qala alladhi indahu ilmun min alkitab, akasema mwenye elimu ya kitabu. Sasa ndo hapa mimi niliposema kwamba hii tafsiri, akasema mwenye elimu ya kitabu. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, akasema yule mwenye sehemu ya elimu ya kitabu. Ana atika bihi, mimi nitakuletea kiti chake, qabla an yartadda ilaika tarfuk, kabla ya wewe kupepesa jicho lako, mimi hichi kiti nitakileta hapa. Subhanallah, Allahu akbar, masha Allah. Tazama Mwenyezi Mungu amewaumba viumbe wake. Nabii Suleiman anazungumza nao, anasema nani ataniletea kiti kile cha enzi cha mfalme? Wakati huo jamaa, sio wakati huo wa science na teknolojia ambao sisi tunajisifu tuna kila kitu. Wakati huo science na teknolojia wakati huo ni hii inayozungumzwa kwenye Qur'an. Ifriti katika majini anamwambia Nabii Suleiman, wewe kabla wewe hujasimama au kukaa, kama umesimama basi kabla hujakaa mimi nitakileta, au kama umekaa wewe kabla hujasimama mimi nitakileta. Lakini mwenye elimu, sehemu ya elimu ya hicho kitabu anasema la, hiyo safari ndefu hiyo, mimi nitakileta we kabla hujapepesa jicho, hujafunga na kufumbua, mimi nitakileta hiki. Na Nabii Suleiman akamwambia, haya wewe, kwa sababu inaonekana spidi yako ni kubwa, una uwezo wa kukileta haraka, we nenda kakilete. Basi alipokiona kimewekwa mbele yake akasema Nabii Suleiman sasa alipokiona kile kiti cha enzi kimeletwa, Qala hadha min fadli rabbi, qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur waman shakara fa innama yashkuru linafsi waman kafara fa inna rabbi ghaniyun karim. Nabii Suleiman anasema haya ni katika fadhila zake Mola wangu mlezi, ili anijaribu nitashukuru au nitakufuru. Na mwenye kushukuru kwa hakika anashukuru kwa manufaa ya nafsi yake yeye mwenyewe, na anayekufuru kwa hakika Mola wangu mlezi ni mkwasi na mkarimu. Sasa ndo tunakuja hapa, huyu aliyekuwa amepewa ilmun min alkitab, ndio tunaambiwa huyu ni Hatim bin Baltaa, kwamba yeye alikuwa ni katika wasii wa Nabii Suleiman bin Daud, alikuwa na ilmu na alikuwa sio jini, alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini mcha Mungu mkubwa. Mwenyezi Mungu alomjalia ilmu ya hali ya juu, kwamba kutokana na yeye kujua ilmun minal kitabi, anajua elimu katika kitabu, sio ilmu yote, sehemu katika kitabu. Sasa huyu ndiye ambaye aliyekileta kile kiti cha enzi. Sasa hichi kitabu kinachozungumzwa ni kitabu gani? Tukirudi kwa mufassirina wa Kiislamu, nukta yetu ya mwisho leo, alafu inshallah tutaendelea kesho. Kitabu hiki ni kitabu gani? Baadhi ya mufassirina wa Kiislamu wamesema ni Taurati, labda ni Injili, yani palikuweko mtu anayejua sehemu ya kitabu cha Taurati au sehemu ya kitabu cha Injili. Sasa tukitizama hii tafsiri kwamba hii elimu ya hicho kitabu katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Suratu Ra'd aya ya mwisho, kwamba kitabu hiki ni Taurati ama ni Injili. Sasa mbona hii sura Ar-Ra'd ni sura iliyoteremka Maka, na habari hizi za watu waliopewa kitabu Taurati na Injili zilikuwa zikizungumzwa Madina, na watu wa Madina ndo waliokuwa wakizungumza habari hizi. Kwa hiyo tunakuta hii tafsiri ya kusema kwamba alikuwa na elimu ya kitabu ni kitabu cha Taurati na Injili, hii si tafsiri sahihi, tunaiweka pembeni. Wengine wanasema hii elimu ya kitabu au ilmun min alkitabi, hiyo elimu ya kitabu au alkitab katika sura Ra'di ni walojua elimu wale ambao wa zamani walikuwa ni watu wa ahlul kitab. Watu wa ahlul kitabi waliposilimu walikuwa na elimu ya kitabu hicho walichokuwa wanakifata. Hapa wakawataja majina baadhi ya watu, wakasema wa kwanza alikuwa anaitwa Abdallah bin Salam, alikuwa Myahudi, akasilimu akawa Muislam, alikuwa anajua kitabu chake Taurati. Au alikuweko mwingine anaitwa Tamimu Dar, Yahudi, alisilimu, alikuwa anajua kitabu chake. Au Aljarud, au wanasema Salman Alfarisi. Hawa walikuwa na elimu za vitabu katika dini zao hizo, waliposilimu basi hawa ndio ambao walomtolea ushahidi Mtume kwamba Mwenyezi Mungu anasema yatosha kuwa mimi ni shahidi baina yako na wao na yule mwenye elimu ya kitabu. Sasa walofasiri kwamba wenye elimu ya kitabu imma ni Abdallah bin Salam au Tamimu Dar au Aljarudi au Salman Alfarisi, tunawaambia hiyo tafsiri yenu haiko sawa. Kwa nini? Kwa sababu hawa wote hawakusilimu Maka, walisilimu Madina, na hii sura ni sura ya Maka, sura Ar-Ra'd ni sura ya Maka. Kwa hiyo haiwezekani tukawachukua watu wa Madina, watu wa baadaye, tukaja tukawaelezea tukio lililopita la Maka, tukasema hawa ndo hao walioitwa watu wenye elimu ya kitabu. Sasa huyu ni nani? Ndipo pale Qur'ani inapotueleza kwamba huyu alikuwa anaijua elimu ya Qur'ani vizuri, na hichi kitabu ni Qur'ani. Tafsiri ya tatu. Waman indahu ilmu alkitab, yani yule mwenye elimu ya kitabu. Alkitabu hapa ni Qur'an, kama ilivyokuja katika Suratul Baqara mwanzo, alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fi, hicho kitabu hakina shaka ndani yake. Kitabu hicho ni nini? Qur'an. Alladhi indahu waman indahu ilmu alkitab, yule mwenye elimu ya kitabu, yani mwenye elimu ya Qur'an. Na mwenye elimu ya Qur'ani hapa ndio wakataja mufassirina kadha, na wengi wale wenye mrengo wa Ahlul Baiti kufata madhhabi ya Ahlul Bait alayhimus salam, Wakasema mwenye elimu ya kitabu hapa katika Suratu Radi aya ya mwisho, huyo ni Ali bin Abi Talib alayhi salam. Yeye alikuweko tangu mwanzo wa risala ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa na mtume tangu utume akipewa utume, kalelewa katika nyumba ya utume. Jibril akiteremka, Imam Ali yuko akiyajua mengi yanayohusiana na kitabu, kwa sababu ni mwanafunzi wa mwanzo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye na Khadija. Katika vijana Ali bin Abi Talib kakana Mtume, yeye ndiye aliofundishwa ilmu chungu mzima na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni yeye ndiye mwenye hiyo elimu ya kitabu. Insha Allahu Taala, kama nilivyosema, somo hili linahitajia maelezo ya ziada na kuonyesha ushahidi wa haya ambayo tuliyoyataja. Insha Allahu Taala tutautaja ushahidi kesho kuendelea kumtaja huyu mwenye ilmu alkitab, ili tumpate kumfahamu sawasawa na tujue nafasi na manzila yake. Kwa hakika Ali bin Abi Talib anahitaji kufahamika sawasawa ili tupate kuyajua haya ambayo naamini baadhi ya watu walikuwa hawayajui. Yaani tukisikia habari kama hizi wengine wanajiuliza, he, mbona hizi hatujawahi kuzisikia? Naam, ndio masala ya kiilmu kwamba kama hujasikia haina maana ya kuwa haliko, liko, na ndio zawadi hiyo. Si kila kitu ambacho mtu hakijui basi hakipo. Sio kila kitu ambacho mtu hakijui hakipo. La, kipo, mimi tu labda nilikuwa sikijui. Kwa hiyo insha Allahu Taala tutaendelea kesho na habari hii ya huyu mwenye ilmu alkitab ili tupate kuipa haki yake sawasawa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hapa kuna maswali ambayo yamekuja. Subhanallah, leo tuna maswali mengi na kama tutashindwa kuyajibu yote leo, basi insha Allahu Taala tutaendelea kuyajibu kesho biidhnillahi taala. Swali kutoka kwa ndugu yetu Abu Hussein kutoka South Africa, anasema assalamu alaikum. Wa alaikum salam bwana Abu Hussein. Tunashukuru kufikia hatima ya sura Rad katika siku hii tukufu. Alhamdulillah. Miale ya elimu imefika mbali sana. Allah awaongezee taufiki ya kuendeleza kazi zake. Amin. Nina maswali katika uongozi wa mfumo usiokuwa wa Kiislamu. Swali la kwanza, Muislamu anaruhusika kutafuta na kupata nafasi ya juu zaidi katika mifumo hii, nafasi kama urais wa nchi, liwali wa mji, jiji na kadhalika? Naam, najibu kwa ufupi ni kwamba naam, akiwa Muislamu anaweza kutafuta nafasi ya kufikia huku, njia za halali kabisa, afanye, apitie, afikie huko. Namba mbili, endapo Muislamu ataipata nafasi hii, ataweza vipi kuamiliana na jamii ambazo hazina maadili ya Kiislamu? Mfano, akitakiwa kwa wadhifa wake kufungua kiwanda cha vilevi au kamari au kuhudhuria kikao ambacho kuna vilevi mezani. Tatu, ikiwa atamwakilisha aliye chini yake asiyekuwa Muislamu, dhima yake bado itakuwa pale pale? Asante bwana, haya maswali makubwa. Hapa tuna mifano kadhaa kutokana na jinsi ulivyouliza ndugu yetu Abu Hussein. Kuna mifano kadhaa ambayo imewahi kutokea, mifano hai, real examples kama wanavyoziita, mifano hai. Kwanza kujibu swali lako, naam, ikiwa mtu anaweza kupigania akapata nafasi ya madaraka ya juu, ya ngazi ya juu kabisa katika nchi, mathalan kuwa rais, nafasi iko aipiganie awe rais. Ushahidi Nabii Yusuf alayhi salam katika Qur'ani tukufu, sura Yusuf. Yusuf alayhi salam kaokotwa, kalelewa, kafungwa jela, ndoto ikaonekana na mfalme. Mfalme hakuna mtu anayejua tafsiri ya ndoto. Mwisho yule alofungwa na Nabii Yusuf akakumbuka, Yusuf yuko jela, wacha nikamfate aje atatufasiria hii ndoto. Alipokwenda Yusuf, twende tueleze habari, kakataa. Kaambia, bwana, nitakueleza habari hii, lakini muulizeni mfalme kwa nini nimefungwa bure. Kisa kinaeleza mwisho Nabii Yusuf ukweli ukaeleweka kwamba yeye sio aliyeleta vurugu kwa mke wa waziri, bali yeye ndiye alionewa, akatolewa na heshima zote na hadhi yake, Na ukweli wake ukabakia pale pale. Sasa alipotoka anasema ij'alni ala khazaini al-ard, mfalme unataka kunipa mimi kazi, mi nipatie kazi ya kuwa waziri katika hazina, waziri wa treasure. Mimi najua kuhifadhi mambo na na elimu na kazi hii. Kataja sifa zake. Leo katika lugha ya kileo kwenye CV yako si unaeleza nini unachokijua? Nabii Yusuf anatueleza CV yake kwamba mimi ninaweza kufanya kazi kwenye hazina ya serikali na vile vile najua kuhifadhi mambo na nina elimu na swala hili. Nabii Yusuf Muislamu kaiomba kazi hii akapewa na akaifanya vizuri sana. Mwisho wake akakutana na ndugu zake mpaka mwisho wa sura Yusuf kama inavyotueleza. Sasa kutokana na hili, maulama wa Kiislamu wanasema mtu anaweza kufanya kazi kwenye serikali akapigania madaraka mpaka akawa yeye mkubwa, lakini asishiriki katika dhulma, asiwadhulumu watu, bali iwe yeye ni mwenye kwenda kuwaokoa hao wenye kudhulumiwa. Na iliwahi kutokea katika zama za Bani Abbas, walikuweko Bani Abbas ambao walikuwa madhalim, walikuweko baadhi ya watu waliowafuata kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masayid, maimamu wa Ahlul Bait, wakiwaelezea, o imam, mimi nafanya kazi kwenye hii serikali, wanadhulumu, lakini nataka kuacha. Imamu akamwambia, usiache kazi, kaa huko huko, lakini kama utaweza kumsaidia yule aliyodhulumiwa, kumrudishia haki yake, umrudishie haki yule aliyodhulumiwa, endelea kufanya kazi huko. Kwa hiyo lengo liwe ni hilo, kwamba wewe usiende ukafanye dhulma kwenye serikali, umepata cheo ukaanza kuwatawala watu kwa mabavu na ujeuri, nenda kawasaidia waliodhulumiwa. Hiyo inatakiwa ifanyike hivyo. Na ama katika masuala ya mvinyo na masuala ya ulevi, ndio hapa nikasema kuna mifano hai. Watakumbuka watu ambao walikuweko na fahamu zao katika miaka kama sikosei ya mwisho mwisho ya 80. Alikuwa huyu Sayyid Ali Khamenei ambaye yuko Iran sasa hivi, ambaye anaitwa kiongozi wa kiroho. Wakati huo yeye alikuwa ni raisi. Sayyid Ali Khamenei alikuwa raisi. Alipokuwa raisi aliwahi kutembelea nchi za Afrika ikiwemo Tanzania, kisha akaenda Zimbabwe. Alipofika Zimbabwe, wakati huo Robert Mugabe akiwa ndo raisi, juu ya meza wakamfanyia ile manake official banquet kama wanavyoita, dhifa ya kitaifa, anakaribishwa mgeni rasmi, rais wa nchi. Pakawekwa kila aina ya ulevi, mivinyo ya kila aina. Alipojua Said Ali Khamenei kwamba anaalikwa chakula cha usiku na ndani yake kuna vinywaji hivi visivyokuwa halali kwa mujibu wa Kiislamu, akakataa kwenda. Ikawa habari kubwa, hatujasikia rais sisi anaalikwa kwenye dhifa alafu akakataa kuhudhuria. Sema sihudhurii. Kwa nini? Dini yangu hainiruhusu. Ilipojulikana habari ile, wakafanya mambo mengine tofauti na vile. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu kuwa kwa misimamo yake akakataa kwamba dini yangu hainiruhusu hivi. Sasa ikiwa mtu kwenda kuapishwa anaulizwa kitabu gani tukuapishe nacho? Mkristo anaapa kwa Biblia yake na Muislamu anaapa kwa Qur'ani. Sasa kuanzia pale alipoapishwa, yeye aendelee na msimamo huo wa kueleza kwamba mimi msimamo wangu ni huu, mpaka watu wapate kuelewa misimamo yake. Patakuwa na tabu, lakini ndio hivyo. Na asiidhinishe yeye kwamba naidhinisha kiwanda hiki na kile cha mambo ya haramu kifanyike. Hii ni dhima, hatakiwi afanye namna hiyo. Sasa hapo itajulikana hikma gani na busara itakayotumika ili aweze kujitoa katika masala hayo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie sote katika kusimama msimamo wa sawasawa insha Allahu Ta'ala. Hapa kuna swali kutoka Uingereza, nasema assalamu alaikum Sheikh, asante sana kwa darsa hii. Mimi napenda kuuliza kwa nini mufassiruna wa madhehebu ya Ahlus Sunna baadhi yao au wengi wao wanadai kuwa aya 43 ya sura hii ya Ar-Ra'd kwenye huyu mwenye elimu ya kitabu wanasema ni Abdullah bin Salam, hali ya kuwa Myahudi huyu iliposhuka aya hii hakuwa hata amesilimu. Pia aya hii ni Makia na huyu Myahudi aliishi Madina na kusilimu huko Madina baada ya miaka mingi tangu kushuka kwa aya hii. Je, walitaka kuficha? Sasa huyu alikusudiwa asijulikanwe? Naam. Shukran jazila Sheikh wangu, hili swali ndo nimeshalijibu katika darsa kusema kwamba Kuna mitizamo mitatu katika huyu mwenye elimu ya kitabu, na tumeona kwamba Abdallah bin Salam haiwezekani, ingawaje naam, baadhi ya mufassirina au wengi wao wametaja kwamba huyu ni Abdallah bin Salam. Sasa ndo sijui ilikuwa kuna hikma gani wao ya kuzungumza hii, au ni mapokezi waliopokea yaliyowafikia, lakini kwa hakika si Abdallah bin Salam, na ni makosa kumtaja mtu ambaye kasilimu Madina ukampatia nafasi ya kuwa yeye alikuweko Maka kwenye aya zilizoshuka Maka. Kwa hiyo kama tulivyosema si yeye. Naam, hapa kuna swali kutoka Uganda. Nasema assalamu alaikum Sheikh, naomba unielezee habari ya swalatu tasbih yaswaliwa vipi na kwa wakati gani na mazuri yake ni nini? Vile tuko kwa lockdown na misikiti imefungwa, tutaswali vipi swalatul Eid? Ahsantum, shukran jazila kwa maswali haya. Inshallah kuhusu swalatu tasbih na namna gani watu wataswali swalatul Eid kwa wale ambao wako kwenye lockdown waliokuwa hawawezi kuswali jamaa na misikitini, inshallah tutaweka kipindi maalum kujibu maswala haya, na salatu tasbih pia tutakuja kuzungumza biidhnillahi taala. Naam, ama kutoka Ufaransa, ndiyo bwana, hii ni kutoka Ufaransa.
Is it 971?
33.
Ufaransa.
Naam, kutoka Ufaransa inasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullah. Hivi kwa nini tunaambiwa mara zote Ahlul Bait wa Mtume walikuwa ni Imam Ali na mkewe, yani Fatma binti ya Mtume, na watoto wao Hasan na Hussein? Je, ndugu wengine wa Mtume kwa nini hawaingizwi humo kina Hamza na wengineo? Ahsanta bwana kwa swali hili. Ama tukizungumza habari ya Ahlul Bait kwamba wanatajwa Imam Ali, Bibi Fatima, Imam Hasan na Imam Hussein, hapa kuna kitu kimoja muhimu sana cha kuzingatia, na shukran kwa swali lako. Wakizungumza Ahlul Bait, familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza kuna familia kubwa ya Mtume ambao wote wanaoingia wanaonasibiana nao Ahlul Bait. Sasa ukija katika tafsiri ya watu mahsus, kuna Ahlul Bait miongoni mwao wanaitwa Ahlul Kisa. Ahlul Kisa ni watano, yani ukimweka Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Imam Ali bin Abi Talib, mke wake Bibi Fatima Zahra ambaye ni binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Imam Hasan na Imam Hussein, hawa ndio Ahlul Kisa. Na vile vile kuna katika hao Ahlul Baiti kizazi kilichotokana na Imam Hussein mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam na Imam Hasan, bila shaka watoto wao wanajulikana kama Ahlul Bait. Ama wake za Mtume pia kuna kauli kwamba ni Ahlul Bait, lakini walokusudiwa wapi ndio Ahlul Bait, labda hilo ndio ambalo kidogo mara nyingine linalo wachanganya watu. Lakini tukizungumza Ahlul Bait ni familia kubwa ya Mtume na watu wameingia mahsusi, hawa wamepewa daraja ya Ahlul Kisa, hawa watoto waliozaliwa kutoka kwa Imam Hussein mathalan ndio maimamu wa Imam Hasan pia ni Ahlul Bait, na ndio hawa wanaojulikana leo katika lugha ya masharifu. Sasa masharifu wana daraja zao ambazo zimewekwa zenye kujulikana. Ama tukija katika swali lingine hapa, 971,
United Arab Emirates.
hii imetoka United Arab Emirates, yani falme za nchi ya Kiarabu, Dubai, labda ni Dubai au sehemu moja katika hizo. Assalamu alaikum. Question: if a woman because of monthly period is not able to fast for 6 or 7 days, but she repays the fast after 2 years, is this acceptable? Kiswahili inaweza kunishinda katika kufahamisha suala langu hilo. Shukran, shukran kwa swali hili. If a woman because of monthly period is not able to fast for 6 or 7 days and she's going to repay that fast after 2 years, this is acceptable. It is acceptable. However, there's a penalty there. Penalty to pay. And the penalty is, why did she delay to fast for 2 years? Or let's say the year after Shahru Ramadan came. If there is no good reason, she will have to pay penalty. And the penalty is to feed one poor person per each day which she missed to fast in that year when she was supposed to fast. Kwa Kiswahili, kama mwanamke kutokana na ada yake ya mwezi ilipoingia hakuweza kufunga, hatakiwi mwanamke kufunga ikiwa ada yake imeingia. Sasa siku 6 au 7 mathalan au zozote, ikishaisha mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani umemalizika, anatakiwa aje alipe zile siku 6 au 7 baada ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kutokana na swali hili mwanamke yule akachelewa, hakufunga mwaka mzima, halafu ukaingia mwezi wa Ramadhani mwingine akafunga mwezi wa Ramadhani, pakatokea tena kutokea siku ambazo atakosa kufunga. Sasa miaka miwili baadaye ndo anataka kulipa zile siku ambazo hakuwa amezifunga pale mwanzo. Je, inakubalika? Naam, inakubalika kadhaa yake ile ya saum. Na kulipa kule anatakiwa alipe, lile ni deni, zile siku 6 au 7 azilipe, au zozote ambazo alikuwa katika ada yake ya mwezi. Lakini kwa kuwa kachelewesha mwaka mzima umepita mpaka mwezi wa Ramadhani mwingine umeingia, basi huyu atapigwa fine, na faini yake ni nini? Atalipa kibaba cha chakula kila siku moja ya mwezi wa Ramadhani, wa siku zile 6 ambazo alizokuwa amekosa kufunga. Kwa hiyo kila siku moja atakayolipa analipa kibaba kimoja. Siku ya pili kibaba kimoja, siku ya tatu kibaba kimoja, siku ya nne hivyo hivyo mpaka siku ya 5 na 6 na 7. Kwa hiyo anatakiwa alipe penalty, na kama hataki kutoa kibaba, yani manake 3/4 of staple food, kibaba cha chakula maarufu kinacholiwa katika mji ule, kama hataki kulipa kibaba, basi anatakiwa atoe pesa. Pesa hizi awapatie maskini, pesa za kununua mlo mmoja, one meal per day. One meal per day, how much is one meal per day? Yani mlo mmoja unagharimu kiasi gani? Sasa pale alipo yeye ndo atakadiria kwamba mimi mlo mmoja nikiula uliopikwa, nimeletewa chakula ambao ni mlo mmoja, labda ni shilingi kadhaa, anaweza akaamua haya, kila siku moja ninayolipa mimi nitatoa hizi pesa kumpatia maskini, ili hawa maskini na wao wapate kuchukua hii penalty ambayo inayotakiwa ilipwe. Kwa hiyo fidia inayotolewa kwa mgonjwa, fidia inayotolewa kwa yule asiyoweza kufunga, huyu mwanamke aliyochelewesha na yeye hali kadhalika kufunga, anatakiwa atoe kiwango kile kile, na Mwenyezi Mungu atakubali insha Allahu Taala. Naona kuna maswali mengine yameingia, maswali matatu.
Kuna nne
Kuanzia okay. Hapa inasema hizi zimekuja kwenye YouTube. Shukran jazila ndugu zangu mliotuma maswali kwenye YouTube. Nitaomba tu kwa sababu ya masala ya kiutaalamu mtumie hiyo namba ambayo iko kwenye YouTube hapo, ili iwe namba hiyo ndio tutakayoitumia inshallah kujibu maswali. Inasema salamu alaikum, tunawashukuru nyinyi wote kwa kuangalia hizi darsa na kutuma afwan. Inasema Liberty, mwenye jina la Liberty, Mimi nauliza swali, kuna tofauti gani kati ya huyu aliyepewa elimu ya kitabu kizima kama ilivyosema Suratul Rad na huyu aliyepewa elimu kutoka kwenye kitabu Sura An-Naml? Naam, tumeeleza ndugu yangu kwamba kwanza hawa ni watu wawili tofauti, na insha Allahu taala kesho nitaeleza zaidi ya ili ipate kueleweka. Lakini hawa, huyu mmoja ana elimu ya sehemu katika kitabu, wa pili ana elimu yote ya kitabu. Kwa hiyo maelezo kwa kifupi ni hivyo, na tumeeleza huyu mmoja mwenye elimu yote ya kitabu ni Ali bin Abi Talib na huyo mwingine ni bin Baltaa. Na Amuri Musema anasema asalamu alaikum. Shukran ndugu yangu Amuri, wa alaikum salam. Swali kuhusu zakatul fitri linaulizwa, iwaje tupo Ulaya na zaka zetu tuzipeleke Afrika? Naam, shukran jazila ndugu Amuri. Wewe ulipo Ulaya unataka kutoa zakatul fitra yako, unaweza ukaitoa hapa Ulaya ulipo, lakini kama yuko mtu wa kumpatia anayestahiki. Kama hakuna, basi unaweza ukaipeleka kwengine Afrika au kwingine kokote penye yule mtu mwenye kustahiki alipo. Na insha Allahu taala siku ya Alhamisi na Ijumaa Tutaweka darsa mahsusi kuzungumza habari ya zakatul fitra na aina nyingine za zaka kutokana na maswali ambayo tunayo yalioulizwa siku zilizopita. Kwa hiyo jitayarishe inshallah. About zakatul fitra, we are going to answer these questions inshallah on Thursday, Wednesday and Thursday. Rajab, ndugu yetu Rajab Muhammad anasema assalamu alaikum, je, inafaa zakatul fitri kumpa ndugu mfano kaka? Naam, shukran jazila ndugu yetu Rajab Muhammad. Kama tulivyosema, inshallah maswali haya tutakuja kuyajibu yanahusiana na zakatul fitra siku ya Jumatano na Alhamisi. Lakini naam, unaweza kabisa kumpatia ndugu yako ambaye kaka yako mwenye kustahiki kupewa, ana tabu, riziki yake ina mushkil mushkil, familia kubwa, hana uwezo wa kuilisha, hana cha kujikimu katika maisha yake. Anza nao watu wako wa nyumbani kabla hujaipeleka zakatul fitra msikitini, basi yule unayemjua nyumbani katika familia, huyo ndo unaotakiwa umpe kwanza. Baba anaweza akampatia mtoto wake, mtoto akampatia baba, mtoto akampatia mama, mama akawapatia mabinti zake kama naye ana uwezo, au hata vijana wake wa kiume. Vile vile mtoto akampatia mjomba wake. Namna hiyo inakubalika katika zakatul fitra, na ndo bora zaidi kuwapatia watu wa karibu kabla hujaenda kwa wale waliokuwa nje lakini wanaostahiki. Insha Allahu taala tutaendelea kesho na darsa hili na tutaendelea na sehemu ya pili ya huyu mwenye elimu ya kitabu kesho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri katika siku hii na tukinge na kila la shari. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.